Suluhu Stefano, manake tukisema tunavumilia, mwisho wa siku unapata mambo yameenda segemnege, unapata kama ni mume bado akorogewe sumu, kama ni mke ajitie kitanzi, unaona.
Mhm.
So wakati imefika, mnaona katika ndoa hamuelewani, hakuna maelewano mazuri, kuna mambo huyu analeta hii, mwingine analeta ile, hakuna haja mkae mkivumiliana karne ya sasa.
Naam.
Kama ni karne ya kina babu zetu, hapo ningesema utavumilia, lakini karne ya sasa hakuna haja kuvumilia.
Mhm.
Unajua kuoana ni kwa wema na pia kuachana ni kwa wema. Pakitokea dharura pia achaneni kwa wema.
Mhm.
Hakuna haja tufanyine mabaya, mwisho wa siku tuchukiane, familia ikikutana hakuna kusemezana. Inafai watu wachane kwa wema. Hata nikutana na mume wangu naridhia, yeye akikutana na mimi twasalimiana. Wengine unapata wameachana mpaka wamekuwa best friend, wamekuwa marafiki, mashoga, unaona.
Mhm.
So hakuna haja watu wavumiliane, mwisho wa siku palete madhara makubwa. Maanake unaona hii kuvumiliana, unapata mpaka watoto wa sasa, watoto wetu wanaathirika, unaona, maanake dadi na mami hawaelewani katika nyumba. So unapata watoto pia kama ni shule anakuwa na mawazo mengi, unapata mtoto amejiingiza katika uraibu.
Naam.
Kama ni msichana hataambiwa na yoyote, mama akimwambia atamwambia wewe sasa utaniambia nini? So unapata hii kuvurugana katika ndoa haiwadhuru nyinyi wanandoa peke yake, inadhuru mpaka watoto na familia pia. So mkiona kama imezidi, maji yamezidi unga, ni vizuri mwachane. Mi naona ni suluhu, kwangu mimi ni suluhu kabisa.
Bila shaka na Najma kwake talaka naona ni suluhu. Sijui Jembe, kwa upande wako, najua unaangazia sana masala ya jamii haswa vijijini kama unavyojiita jembe la kijijini, lakini swala la talaka kwako ni suluhu au watu wavumiliane?
Nakumbuka Jumamosi ilipita nilisema ndoa ni kuvumilia, na ukipata mtu ambaye anakupenda tafadhali mheshimu na umvumilie, kwa sababu ndoa ni kuvumilia. Inalingana ni makosa yapi. Hayo makosa yanahitaji talaka. Hicho kitu ambacho umefanyiwa kwenye ndoa kimehusishwa na talaka, au unataka kufanya kutoa talaka kwa sababu wenzako washatoa, au wewe mwenyewe unapenda tu sasa furugu ili mradi utoe talaka uende ukae na watu wengine huko, kwa sababu mtu akiingia kwenye ndoa anakuwaga ameshajivika uke au uume, ashakuwa mwanandoa. Sasa inalingana ni talaka inatolewa kwa namna gani, ni vita imefanya talaka ikatolewa, au ni huyo mwenzako aliamua kwenda sehemu tofauti alafu ikafikia sehemu ya kutoa talaka. Ushanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Kuna watu ambao wanatoa talaka ndio, lakini hizo talaka wanazozitoa wanalingana, wanazitoa vipi? Mfano mimi niwe kama niko na mke, ushanielewa? Alafu ule mke mzembe, ule mke majukumu mzembe, mambo mengine mzembe, simpi talaka. Naleta mwenza. Ushaona?
Hiyo si ni talaka?
Haswa
Akufukuzaye akwambii toka,
Sio talaka.
haswa kweli walisema.
Ushanielewa? Ni mzembe. Sijaandika mimi talaka, ni mawazo yangu.
lakini umemuonesha hautoshi,
Sasa afanyi kweli, atoshi, afanyi.
kwa hivyo ushamfukuza, lakini umwambii toka.
Sijamfukuza, nimempea mwenzake.
Amfunze ama afanye nini?
Sasa si mimi nikiona huku kuna zembea zembea, natumia muda mwingi sana upande wa kushoto. Na upande wa kushoto karibu mwezi mzima hivi. Ushanielewa? Alafu kule naenda siku moja moja. Yaani nadonoa kule kwa kwanza, nadonoa donoa. Ushaona? Sasa yeye ataamka. Unaona watu wengi wanaoa wake wa pili si kwa sababu wanataka kuoa, kwa sababu wanataka kitu fulani au kitu fulani kimetendeka ndiposa wanaoa. Mimi upande wangu talaka inalingana tu.
Mhm.
Yani inalingana.
Hapo hapo kwa kulingana sasa ndipo naja kwako Najma.